Sogee huku nyuma.
Unanielewa mheshimiwa?
Nakusikiza babangu.
Sasa mimi naitwa Mohamed Omari Semindu, mkazi wa kata ya Makurunge wilayani humu.
Hii Makurunge bana.
Huko ndio kwenyewe. Mambo yote yako huko. Sasa tuna eneo letu tangu mwaka 80 na ngapi, sijui na 4 sijui na 5, kuna mwekezaji mmoja akijiita yeye Green Hood, lakini hakutulipa hata senti 5 na hali mna mali zetu. Akaja mwekezaji mwingine anaitwa Sikanda, alikuwa na eneo la Jeneta. Alafu akasema kwamba nachukua na huku pia nitawalipeni mimi. Tukaambia haya. Tukaitwa na mkuu wa wilaya Bagamoyo hapa, wakati ule mkuu wa wilaya Zainabu Kawawa. Tukaongea naye akamwambia mpaka ifikapo mwezi wa 12 kwa mwaka ule uwe umeshawalipa, mimi sitaki kelele. Tukaona basi labda mambo yatakuwa hivyo, ingawa ilikuwa si haja yetu. Tumekaa, baada ya wiki mbili mkuu wa wilaya yule yule Kawawa katuita tena. Tukaenda kule, anatuonyesha karatasi, mna karatasi kama hii, huyu keshalipa. Maana yake kamlipa yeye usiku, huyu keshalipa. Sasa nyewe mnadai kitu gani? Mama, si alikubali hapa kwamba hajalipa, imekuwaje? Basi hali hiyo mpaka leo maeneo yetu yamevamiwa na ndugu zetu wengine, mikoroshi yetu imekatwa. Wenyewe tukienda ukimwambia hapa kwangu anakutokea na panga. Sasa imekuwa shida na sehemu zetu. Nafikiri ni hayo.
Kwa hiyo kuna watu walilipwa tofauti na nyinyi.
Yale maeneo yako mawili, kuna Jeneta na Green Hood. Jeneta watu kawalipa, Green Hood hakulipa.
Haya, kwa mkuu wa wilaya huyu mpya ulienda?
Yupi huyo? Sasa unajua mheshimiwa, wakati mwingine tunakata tamaa kwa sababu wakuu wa wilaya tumeanzia tokea kwa Majidi Mwanga huko kina Kipozi mpaka hadi hivi leo. Sasa hata hapo huyu kwa mkuu wa wilaya aliyopo, mimi nafikiri aliwahi kuja pale pale kijijini, unaona, na alipokuja akawa anatuambia tu hayo maeneo ndio yameshalipiwa. Sasa aliyolipwa ile hela si hatumjui ni nani?
Na wewe mzee wangu unadai shilingi ngapi?
Ha?
Wewe unadai shilingi ngapi fidia?
Mimi sidai hela hivi sasa, nadai eneo tangu mwaka 85 pahali palipothaminiwa miaka hiyo mpaka leo thamani itabakia ile ile. Sasa mimi nataka eneo langu tu kwanza. Wakati wala nisamini na
Weka microphone vizuri.
wakati ule anathamini na mtoto huyo.
Mmoja.
Sasa hivi nina 6 na wajukuu 12, niwaweke wapi?
Aha.
Na 6 watoto na wajukuu 12. Kati ya hao 12 kuna kati ya hao 6 watoto wangu wawili ukimwi umechukua. Sasa nifanyeje? Watoto ninaumie pale. Mmoja hivi sasa yuko kidato cha 4, nasomesha mie. Hebu tizama shati langu lilivyoliwa na panya, na bado nasomesha mtoto wa kidato cha 4. Sijajua majibu itakuwaje. Dhuluma tunafanyiwa hapa.
Pole baba. Sasa hii mkurugenzi, kwa nini usianzishe mkakati na mkuu wa wilaya?
Nashukuru, lakini
Hiyo kata Makurunge mfanyie kazi basi. Inaonekana hii kata na migogoro mingi yani. Sababu mgogoro mwingine wa tatu kwenye hiyo kata moja. Aya, mtendaji wetu wa kata, katibu kata wa chama yuko wapi yule Makurunge? Wewe ni nani? Katibu kata wa Chama cha Mapinduzi Makurunge yuko wapi? Ninachotaka kufanya kitu kimoja. Ninaomba hao watu wenye kata, mkuu wa wilaya nani, mkurugenzi, hebu kutana nao. Wachomoe hapo sasa hivi. Unaona hiyo kelele kule?
Nataka kusikia na wewe upande wa kwako kelele hapo. Wa Makurunge, tafuta mahala. Watoto wa Makurunge wa migogoro ya ardhi. Na afisa ardhi huyu hapa, njoni hapa, piteni hapa hivi. Msiende huko. Makurunge hamwendi huko. Nyie mlioko huko endeleeni. Hawa ni wengine. Abasi subirini hapa hapo. Nyinyi piteni hapa hapa. Nani